Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa Asha Yummy, leo nimepika mkate tunaita mkate wa sembe wa asili, mkate wa Kiswahili haswa ule wa asili ndio nimeupika. Basi hapo nimetumia
Nimetumia unga wa sembe vikombe 3, nimetumia sukari kikombe 1, nimetumia na maji vikombe 4. Ndivyo vitu ambavyo nimetumia katika huu mkate wangu. Lakini vipimo vyote nitawaandikia mtaviona. Na nimeweka na spice. Unaweza kutumia spice za zilizosagwa ama nzima. Kwa hiyo mimi kulikuwa na nyingine nzima, nyingine zimesagwa. Nimeweka binzari nyembamba vijiko 2 ambayo haijasagwa, mdalasini uliosagwa vijiko 2, nimeweka pilipili manga nilienda kuisaga, ilikuwa haijasagwa sorry, vijiko 2 vile vile, nikaweka na star ambayo nimeisaga ilikuwa ni 1, lakini sio lazima kutia star. Utaweka nanasi nusu na robo kiboksi kwa vikombe 3 vya unga wa sembe. Mimi nilikuwa na nazi ya kiboksi. Ukitumia nazi iliyokuwa tayari fresh unaweza ukatumia vikombe 4 kama vile unavotia maji. Kwa hiyo mimi hapa nilitumia nazi hiyo alafu nikatia na maji vikombe 4. Nilitia humo vikombe 2, nilipunguza unga wakati nilipokuwa naonyesha vipimo, nilitia katika jagi langu. Kwa hiyo hapo nimeweka vikombe 2, baadaye nitatia tena vikombe 2 unga uliobakia. Na utachukua mwiko ama kijiko uhakikishe unauchanganya kabla ya kusaga mpaka lile donge la chini litoke lote, ndio utaweza kusagika. Na unatakiwa uusage unga wako kama hivi unavyoona, uhakikishe vile viungo vizima vinasagika. Lakini kama unavyo ambavyo tayari vimesagika, ushavisaga, huna haja ya kusaga sana. Utausaga kidogo ule unga, ukiusaga unakuwa mzuri mkate wako. Na kama unavyoona hapo tayari nimesaga mashallah, na uko kama vile mkate wa mchele. Husagi sana sana sana, lakini unausaga kiasi tu. Basi huo unga wangu wa mwanzo tayari nimeusaga na utia katika bakuli. Nitachukua tena hilo hilo jagi langu, nitachukua ule unga wangu wa pili nitatia. Mimi nilifanya hivyo kwa ajili niwaonyeshe vipimo tu hapo na jinsi ninavyofanya. Ukifuata hivi nilivyotengeneza mimi mkate wa asili wa sembe, utapata mkate wako mzuri na utaupenda. Kwa hiyo hapo tena nimemalizia ule unga wangu, nimeweka tena na maji vikombe 2. Kwa hiyo hakikisha vipimo, maji vikombe 4 vitakuwa jumla, na unga vikombe 3, sukari kikombe 1 pamoja na viungo na nazi. Utaweka vikombe 4 kama hutumii maji, au utaweka nazi nusu na robo hii ya kiboksi ambao si tuliloitumia mimi, na utaweka na hayo maji. Kwa hiyo utauchanganya kabla ya kusaga vizuri mpaka ile madonge yatoke, alafu utaenda kwenye blender utasaga. Kwa hiyo huu ni ule mdalasini, hiyo rangi yake. Ule wa mwanzo ulikuwa mweupe kwa sababu ulikuwa haujafikia kusagika ule katika kuchanganya pale. Basi hapo utauchanganya vizuri kama unavyoona, yani umekuwa kama vile mkate wa mchele tunavyosaga. Mashallah, unanukia kabla haujapikwa hapo, umekolea viungo. Na uhakikishe mkate huu bwana unapendeza, uutie na hiliki. Nilitia mwisho hiliki mimi wakati sikurekodi, wakati napika pale. Uhakikishe vile vile unatia mdala nini binzari sore pilipili manga ya ikolee, ndio unapendeza. Hiliki, pilipili manga, mdalasini wa unga pamoja na binzari nyembamba. Ukitia katika mkate wako utaupenda. Weka sufuria jikoni, weka mafuta, ichanganye vizuri sufuria yako yote mpaka ichanganyike mpaka huku juu. Halafu mimi na ule urojo wako ambao umeusaga wa unga, uhakikishe hapo moto unafanya kazi, utaweka moto wa size huku unapika huku unauchanganya. Hakikisha kama una mchapo utatumia mchapo kwa sababu hautakiwi kuganda wakati unaupika hapo. Uhakikishe mpaka uwe mzito ndo unaachia mkono. Huku moto unafanya kazi na huku mkate unapikika kama hivyo, na huku moto umeweka wa size na unauchanganya mpaka uwe mzito kama hivi utakavyokuwa unavyoona katika video hapo. Ndo utaachia mkono wako na utachukua sahani au mkungu utafunikia juu yake. Huu unapikwa juu tu hapo hapo kama mkate wa mchele. Halafu na uhakikishe umeiva pembeni, unapiga rangi mote humu ndio ujue umeiva. Weka kwenye grili Na hapo tayari umeshakuwa mzuri kama unavyoona, mashallah, umeiva vizuri na nitaukata na utauona. Kama unavyoona uko vizuri kabisa. Asanteni sana, msiache kusubscribe pamoja na kulike. Shukrani.